Charge the accused with any offense. There's no reason for keeping him in custody. The accused is therefore set free unless otherwise arrested for any legal cause. The police are advised to desist from harassing the accused or the suspect herein unless there's reasonable cause for his further arrest. So the file is closed.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo, maana Mungu ni mwema. Wakati jina ni Mwalimu Yesu wa Tongaren, nayo ni kazi yake Baba Mungu, nimefanyika kwa mapenzi ya Mungu. Na ninashukuru Mungu jinsi Mungu ametenda siku ya leo, maana siku ya Jumatano iliyopita niliitwa na County Commandant na tukaongea na yeye, akanioji na akasema ya kwamba sichakuona na kosa lolote, kisha akasema urudi tena siku ya Alhamisi, na niliporudi hiyo siku ya Alhamisi na hatukuongea na nikaletwa huku. Na siku ya leo nataka kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda, maana nilipoulizwa na wanahabari tukiwa kwa afisi ya County Commander, nalisema hakimu wangu ni jua na mwezi. Hata leo asubuhi nimeulizwa na wanahabari nikasema nashukuru Mungu kuweka upinde mkononi mwangu wa rangi saba, na nashukuru wakili ambaye jina Wamalwa Simiyu, na nashukuru Mheshimiwa Wakili Mkuu Wajackoyah jinsi ametoka pia kule Nairobi kuja kunishughulikia. Nimeona hakika jua na mwezi, kazi ya Mungu imetendeka.
Amina.
Na pia nashukuru Mheshimiwa Wajackoyah, tumeongea na Eugene Wamalwa, pia amesema amesimama pamoja nami, na wanahabari ambao mmekuja nyumbani kwangu. Kwangu hata sina baiskeli pekee. Nyinyi wote ambao mnaingia kwangu mnajua hilo. Hata hiyo kanisa nimetumia tu lime ya white ili isilete sura mbaya, lakini ni ya matope. Nyumba pia si permanent. Nimefloor tu sitting. Wale wakuu ambao nilienda nao Jumamosi, nikatembea nao kwa nyumba, hata nikashukuru Jumamosi na kuanga na ni Sabbath day. Nilishukuru hata waliweza kuchukua picha ya sadaka wakahesabu wenyewe, wakaona sadaka ni shilingi 250 na nyanya ndani 6 na vitunguu 4. Huenda ni nywele na ndefu na nyota ambazo Mungu ameweka nafsini mwangu. Na nikasema hivi, kuna somo katika kitabu cha Sira 32 mstari wa 14 inasema ya kwamba mchaye Bwana hukubali kukosolewa naye, na anayemtafuta mapema atapata baraka zake. Anayeitafuta sheria ataridhika kuipata, lakini mnafiki atapata kikwazo. Wamchao Bwana watajua kutenda sawa, na matendo yao yatang'aa kama mwanga. Wenye dhambi hawakubali kukosolewa, hupata kisingizio kufanya watakavyo.
But why am I coming this way? Kwa nini naongea hivi? Ningependa kuambia wale the men of God, wale ambao wana preach Kenya mzima, kwamba endelea kupreach. If you are a prophet, go preach. If you are a pastor, go preach. If there is a problem that has happened with one person who is still very innocent until presumed guilty, kule Mombasa, don't condemn others because of that one person. I also have to take this opportunity to thank Honorable Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa has come up as a true Luhya leader. Eugene Wamalwa called me and he said, "Professor, kama hata hatuna pesa, lazima tuwakilishe mtu yetu." Eugene Wamalwa akaniambia, "Chukua ndege uende." Nimechukua ndege nimefika hapa kwa pesa zetu tu, sisi wenyewe kusaidia one of us, men of God. Usibuhi huyu tena Eugene amesema na ameongea na man of God akasema hata kama itakuwa ni pesa ya kulipa ya mawakili tutalipa. Na ningependa kuuliza council ya kwamba kama kuna fee, tafadhali ongea na Eugene akusimamie. Kati ya wale ma politicians Western Kenya, kuna yoyote ambaye amekuja apart from wale ambao Sema hivi, I shame on you. Ningewatusi lakini Yesu yuko hapa anaweza kunizibuli.
Tulipoanza huu mwendo wa kumtetea Mr. Eliud, tulisema ya kwamba yeye hakuwa na makosa yoyote ya kuamini Mungu wake mwenye anaamini, na kwa hivyo leo umeshuhudia ya kwamba hata serikali yenyewe imesema ya kwamba hawana ushahidi. Na nashukuru sana pia mwenzangu senior advocate Mr. Wajackoyah kuja kutoka Nairobi kuja kujiunga na mimi hapa ili kuendelea kutetea maslahi ya Mr. Eliud. Your Honor, I just want to appreciate the court for what it has done. We thank also the prosecution for discharging the suspect. Your Honor, we also, in fact, Your Honor, the innocence has been reiterated that we stipulated before you when this trial began. Thank you, Your Honor.
Dhidi yako. Na imepatikana ya kuwa upande wa mashtaka wanaomba kuwa hawajakupata na makosa yoyote ya kufungulia mashtaka, hivyo wanaomba waachiliwe huru na hii faili ifungwe.
Nashukuru.
Any objection?